So if I'm given the chance to give out Aura Pad to strong women in the industry, I would say Zuchu, Nandy, and Paula. Asante. Yes. Karibu. Yes, so thank you all for having me here. And as the queen of Aura, I'm happy to be here. So what does Aura mean? Aura represents light, bright, the essence of care. And as women, we need to be confident. So when you hear of Aura, it comes from the word A-U-R-A, aura, which means bright, confident, strong, and free, as all women should be. So I represent Aura. We all women should represent Aura today to represent bright, hope, and freedom. Sorry?
You have time.
Oh, thank you.
All right.
That's okay.
Thanks. So, haya. No, no, don't, please.
Oh, okay.
You may please wait. Kwa wale ambao wameandaliwa ushers kwa ajili ya kuleta meza, tutakuja kusign hapa. Waandishi kama alivyosema Priscilla. Wow. Wow. Okay, thank you. Makofi tafadhali. Makofi tafadhali. Makofi tafadhali. Makofi once again. Yes. So thank you so much.
Kwanza tunashukuru sana kwa kufika na tunamshukuru Mungu kwa hii siku ya leo ambayo kwetu ni siku kubwa sana. Mimi naitwa Zamaradi Mketema kama wengi ambavyo mnanifahamu, lakini leo nimesimama kama agency ambayo tunafanya kazi na Aura, na ningependa tu kuizungumzia Aura zaidi na jinsi ambavyo imekuja. Kama ambavyo watangulizi wamesema, Aura imetokana na neno aura ambalo maana yake imeshasemwa, lakini nitaenda kwenye sifa zaidi. Kabla sijaenda kwenye sifa, Aura tumekuja kitofauti. Tunajua kuna pads nyingi sana, taulo za kike ziko nyingi, lakini utofauti wa Aura ni kuja kuleta mabadiliko, na mabadiliko ambayo tunakuja kuyaleta hayaishii kwenye product tu, lakini hata kutoa elimu. Tunaposema kutoa elimu, watu wengi huichukulia hedhi kama ni kitu fulani cha aibu, ni kitu fulani ambacho labda hata mtoto anapokuwa, kwa sababu sasa hivi watoto wadogo miaka 9, 10, 11 unakuta wanaingia kwenye hedhi mapema, lakini wanakuwa wanapata tabu. Kuna kama ile hali ya kuona hii kitu ni aibu, it's an embarrassment na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo Aura pia mbali na kuwa product ni kuja kubadilisha hiyo mindset kwamba hedhi ni afya, period is healthy. Kwa hiyo watu wote wafahamu kwamba hii ni pad ambayo ina kila sifa ambayo inahitajika. Ukiachana na kuwa na size tofauti, lakini ina vitu vingi sana ndani yake, ina comfortability pale ambapo unaivaa, kama walivyosema kwamba inakupa ulinzi na faraja. Lakini mbali na ulinzi na faraja, ina mint, wanawake wananielewa nikisema mint, lakini ni padi ambayo kiukweli kabisa utahisi salama na imejali afya ya mwanamke. Kwa hiyo niseme tu Aura imekuja kuleta mapinduzi, na nasisitiza kwa mwanamke yoyote ambaye hajawahi kuitumia, msichana yoyote, basi ajue kabisa Aura ni bidhaa ambayo kiukweli kabisa ni perfect kwa mwanamke na imezingatia vigezo vyote. Lakini vile vile kama ambavyo Comfort amezungumza kwamba Priscilla, mlikuwa mkiona Queen of Aura, Queen of Aura, she is the Queen of Aura and this is Aura. Kwa hiyo Aura ambayo tulikuwa tukiizungumzia ni pad, na Watanzania wafahamu ni pad ambayo imeingia kwa kishindo, lakini haijaingia tu kwa kishindo ili mradi, imeingia kwa kishindo kutokana na sifa zake. Na mimi binafsi ni mmoja kati ya watu ambao wameitumia na nakiri ubora wake ni mkubwa sana. So kwa mawakala, maduka, watu binafsi, wholesalers, wote, sio product ya kukosa kwenye duka lako, lakini kwa mtu binafsi ambaye anataka kuitumia basi afahamu kabisa this is the best product kwa mwanamke. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza sisi kama Aura, hedhi ni afya. Kwa wasichana wanaoingia kwenye hedhi, kutoa au kuua ile hali ya kuona kama vile ni kitu ambacho cha ajabu. So Aura tumekuja na mapinduzi ya namna hiyo. So niwashukuru sana pia Aura kwa kuniamini na hili, lakini vile vile tunamshukuru sana Priscilla for being our brand ambassador. Thank you so much.
Thank you for having me.
Na okay. So kama kuna maswali, tunakaribisha maswali kwa sasa, ambapo nadhani kama watu wanaweza kaleta viti hapa mbele viwili viwili kwa ajili ya maswali, ila tungependa, tunawaomba, tunajua mna hamu sana ya kujua mambo mengi, lakini leo tunaomba maswali yawe kwa ajili ya Aura. Kuna tangazo ambalo Priscilla amelifanya na hilo tangazo ameongea Kiswahili kabisa. Kwa hiyo kuna vitu vingi najua mtakuwa mnajiuliza amewezaje kuongea Kiswahili. Mwanzo kuna kitu ambacho niligusia nikasema Aura tunakuja kufanya mapinduzi, lakini kuleta mabadiliko. Cha kwanza kabisa nilikisema na ninakirudia tena kwamba utofauti na kurudisha kwetu kwa jamii ni kutoa elimu, na hata tangazo ambapo litatoka mtaliona ni tangazo kidogo la tofauti na parts nyingine. Elimu ambayo tunaitoa sisi, hata nyinyi nafikiri mme experience ni watoto wa kiume, lakini mkisoma primary kwa watu ambao labda wanaingia kwenye hedhi huwa kama wanakuwa mocked, yani mtu anaonekana kama ni kitu cha ajabu, umeona, wanamtania au inakuwa kama ni kitu ambacho kinamfanya naye awe uncomfortable. So cha kwanza kabisa tunakuja kuiua hiyo, yani ieleweke, period ndio mwanamke, period is healthy, hedhi ni afya. Hiyo ni kampeni yetu ambayo tutaanza nayo ili kuweza kutoa na kuua na kuweza kusapotiana hata kwenye kipindi cha hedhi. Kaka akimwona dada ameingia amhurumie na kujua kabisa hiki sio kitu cha ajabu. Lakini mtoto mdogo ambaye anaingia hedhi asijinyime kuishi, asijiue ile confidence yake, asishushe ile self esteem yake kwa kuhisi kama hiki ni kitu cha ajabu au ikampa trauma ya namna yoyote. Kwa hiyo tunataka kumfundisha mtoto wa kike aelewe kwamba kuwa na hedhi ni kuwa na afya. Unapokuwa umepata hedhi, basi wewe ni mwanamke sawa sawa na ni kitu cha kucelebrate, lakini sio kitu cha kukuumiza au kukufanya urudi nyuma. Hilo ni la kwanza, elimu na kubadilisha zile mindset na kuweza kuwafanya sio watoto wa kike tu, hata wa kiume kuweza kuwasaidia wa kike na kuto kuwaona wa ajabu. Lakini cha pili ni kuna project nyingi ambazo tayari tumeziandaa, sio tu kwa watu wa mijini, ni kufika kila sehemu ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na kuna swali ambalo ameniuliza Vido pamoja na Roger, pia hili lilikuwa ni jibu lake kwamba kwa nini Priscilla? Aura ni international brand. Aura sio brand tu ya Kitanzania. Tunataka kufika Kenya, tunataka kufika Uganda, tunataka kufika Nigeria, tunataka kufika kote huko. Tunafikaje? Tunafika kwa kutumia mtu ambaye ana uwezo pia wa kutufikisha hizo sehemu. Tayari ni wifi yetu, lakini mbali na kuwa wifi yetu ni an influencer Nigeria, ambapo Juma pia ni mtu mkubwa. So wanasema ukiona fursa unaichukua unaondoka nayo, hakuna dhambi kwenye hilo. So tumeona Priscy ni mtu ambaye anafanya vizuri na Juma ni mtu ambaye yuko naye, naye ni big musician, na tuwezi kumtumia Juma, ni mwanaume, nani tunaweza tukamtumia? Mtu wake. So hii ni kwa ajili ya kuitangaza zaidi na zaidi na zaidi, lakini kuna project ambazo zitakuja, big project kwa ajili ya kutoa misaada, lakini kuweza kugusa wale ambao wanahitajika kuguswa. Yes.